Movie za wenzetu na za kwetu sisi tunatofautiana kwenye vitu gani hasa? Kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye ni cast.
Hebu ngoja kwanza nikunje nne.
Ili uelezee vizuri yani.
Movie umesema kipi tunakwama sisi?
Tuna lack nini kwenye movie zetu au zina tofauti gani kati ya za kwao na za kwetu?
Sisi tunachozingua kwenye movie budget. Yaani mtu anasema yeye ni tajiri lakini ukiangalia yuko na KIST. Kamechoka hako. Kuvunja glasi tu shida. Sasa hivi walichogundua sasa, movie za fegi zimekuwa nyingi. Kuvuta sigara kwingi kwenye movie. Ili tu wakope bajeti za msosi na nini, na sini nyingi ni za nje.
Noah ni director anakusikiliza na ameshaongoza na movie yake yenyewe.
Directors jamani, producers, najua changamoto ni nyingi, wasanii wanazingua kuja location.
Ili wakope msosi. Ili wakope kuandaa msosi.
Alafu yani unakuta eti inapigwa shoti ya kwanza, labda mlango ulikopo huu, anachobadilisha ni furniture na rangi ya ndani, lakini mlango anausahau kubadilisha. Kwa unakuta akichiti huku na huku, sababu wengi wanapanga apartment.
For sure.
Kwa nafikiri kwenye cha kwanza kwenye budget ni ndogo, ndio maana movie haziangaliwi. Umeona?
Yeah.
Movies ni show YouTube tu, lakini ukiangalia zetu wa Nigeria, kuna movie nimekuta Netflix.
Yeah.
Kisa tu imeshtua mgodini, sijui madogo wale wamekuta almasi na nini hivyo. Ni movie ambayo tayari imeenda Netflix. Lakini kibongo bongo ukitafuta movie zilizoenda Netflix ni movie chache sana.
Yeah.
Na Netflix kule ukiangalia labda kama show za nani zile zilikuwa sijui akina wale watu wote wasanii wa Afrika Mashariki, sijui Mondi, sijui Davido.
Master.
Walikuwa wamepelekwa pale.
Ambao hata juzi kati tu tena ametangaza nyingine tena.
Sasa ile, lakini ukiachana na ile, ukiangalia Idrisa Sultani huyu mchekeshaji, ni movie zake ziko Netflix.
Na yeye alikuwa wa kwanza.
Yaani alikuwa ni wa kwanza kwa Tanzania, si ndio? Lakini saizi watu wengi wanagesi story za YouTube na nini, yani watu wanaweka sana story YouTube.
Yeah.
Lakini nafikiri kuna uwekezaji mkubwa zaidi ukiachana na YouTube. Ningeomba pia najua natazamwa na nchi nzima na nini.
Yeah.
Pia Baraza la Sanaa lingewekeza pia kwenye sanaa zaidi.
Kwa maana kwamba kwa wasanii ili watengeneze story nzuri, waweze kujua kwamba nini tunatakiwa kufanya.
Kwa wasanii. Story nzuri. Lakini pia kingine ambacho kinakwamisha ni management. Management inataka yenyewe, lakini msanii ananyong'onyea.
Yeah.
Ya, kuna movie mfano nilikuwa naangalia inaitwa Dunia. Sawa, iko kwa mshikaji mmoja hivi. Ile movie yule jamaa tangu movie inaanza mpaka episode ya 42 imefika. Yule jamaa hajabadilisha nguo kwenye movie.
Ni nguo moja. Sasa inategemea na story labda.
Sasa story sawa, yeye ni mtu wa kusimamia haki za binadamu kwa sababu yeye alikuwa ni jaji sijui. Sawa. Lakini sasa eti ni nguo ile ile kila siku ni ile ile nguo nyeupe, tai nyekundu.
Mwanzo mwisho.
Bro, hapo nataka uuze Netflix.
Wanataka upige pesa.